Karibu katika sehemu ya 5, ikiwa ni season ya pili ya hii simulizi inayoitwa Nyumba ya Misukule. Msimulizi naitwa Ankoj kutoka hapa Simulizi Mix, lakini simulizi hii inapatikana pia kwenye S-Mix app. Hii ni application ambayo inapatikana Google Play Store. Huko utapata story nyingi tena kwa haraka zaidi. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo mzee Kambangwa anachanganyikiwa, hajui nini afanye. Akubaliane na Donald ya kwamba warudi kule kisiwa cha Mafia kwa mganga Pongwa, au akubali kuendelea kupambana na hali yake ingali tayari ule msukule kwenye nyumba yake kule umeshatoka na bado unaendelea kusumbua. Je, nini kitaendelea? Karibu. Naam, Kambangwa akiwa katika nyumba yake ndani ya chumba chake huku pombe zikiwa kichwani. Fikra zake Kambangwa bado zilikuwa kwa mkewe. Kila alipojaribu kupoteza mawazo yake juu ya mkewe ambaye alishiriki kumuua, lakini bado taswira yake ilimjia kila alipokuwa anayefumba macho yake. Kambangwa alijitahidi sana kujaribu kupotezea mawazo hayo, lakini bado fikra zilimtesa kweli kweli. Kambangwa alichukua simu yake mkononi na kumpigia Shaibu ambaye baada ya Side Mafia huyu ndiye aliyekuwa akifuata katika kumtafutia Kambangwa warembo wa kuburudika nao. Hakika kwenye sekta hiyo Shaibu alikuwa ni mzuri mno. Mara kadhaa Kambangwa alisikika akimrushia sifa Shaibu kila pale alipomletea binti wa kulala naye. Naam, bila kuchelewa alimweleza lengo lake la kutaka kulala na binti mzuri msafi usiku huo ili amwondoshe mawazo yake. Shaibu, sitaki binti wa kunukanuka. Lete kitu safi kabisa, awe na harufu kama pilau la kindi. Kambangwa alizungumza kilevi akimpatia maagizo kijana wake Shaibu. Bila shaka Shaibu akatii amri hiyo. Binti mzuri mrembo akachaguliwa kutoka kwenye restaurant kwa ajili ya kazi hiyo aliyoamrishwa na bosi wake. Unafikiri ni binti gani angekataa anayemfahamu vizuri Kambangwa? Hakuna. Kila mfanyakazi wa kike wa restaurant hiyo alikuwa akililia nafasi hiyo, kwani kulala na Kambangwa ni moja ya njia ya kuwaga umasikini kama wadada wengi wa restaurant hiyo walivyosikika wakijadili. Bahati ilikuwa kwa mwanadada Helen, binti kutokea Arusha, baada ya Shaibu kuonja mapigo ya binti huyo kwa mara kadhaa na kuridhika naye, alijua fika hata bosi wake angeweza kupagawa na kumtunuku zawadi lukuki. Hivyo Shaibu akamchagua binti huyo Helen akamwondoe msongo bosi wao. Helen alianza safari hiyo akienda nyumbani kwa mzee Kambangwa. Alisindikizwa na Shaibu katika jumba ambalo wafanyakazi wengi walikuwa wakiliita pepo ndogo ya dunia. Dakika chache baadaye Shaibu akawa ameshafika nje ya nyumba hiyo. Akasimamisha gari. Helen, nenda mama. Hakikisha unamaliza utundu wako wote. Sijui unaelewa? Hakikisha unamaliza utundu wako wote ambao mimi naujua na ule ambao hata mwingine umeuficha. Kumbuka unaenda kukutana na bosi wa dunia. Jitahidi umfurahishe kweli kweli, upate mema ya nchi hii. Shaibu alitoa maagizo hayo kwa Helen kabla hajapeleka kinywa chake kwenye kinywa cha Helen na kuanza kubadilishana mate. Baada ya kuchukua lita kadhaa za mate yenye ladha tamu ya mrembo huyo, Shaibu akakitoa kinywa chake kwenye kinywa cha binti huyo Helen. Kazi njema, alizungumza Shaibu akimruhusu Helen aweze kutoka ndani ya gari hiyo. Helen akatoka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea kwenye mlango wa geti hilo ulilokuwa wazi baada ya mlinzi kupewa taarifa za ujio wa mgeni huyo kabla. Helen aliingia ndani na kuanza kupiga hatua za madaha kuelekea ndani kabisa ya jumba hilo. Mule ndani, mzee Kambangwa akiwa anakaribia kuupata usingizi, kuna mtu alikuwa akionekana kwenye fikra zake akiwa na muonekano wa kuogofya sana. Alikuwa ni mama mwenye vazi lililochakaa na kupambwa na funza kila kona. Alikuwa akija upande wake. Kadiri alivyokuwa akizidi kusogea upande alipo Kambangwa, ndivyo Kambangwa alivyokuwa akizidi kupoteza nguvu ya kuweza kujiinua pale alipolala. Kambangwa bado aliendeleza fikra hizo na kumuona kiumbe kile kikiwa tayari kimeshatua kitandani hapo, akimwinamia usoni. Ghafla Kambangwa akagutuka kwenye mawazo yale Na kuanza kupiga kelele za nguvu sana. Pombe yote kichwani mwake unaambiwa zilimuishia. Alibaki akikodolea macho yake ndani ya chumba kile. Ghafla akajikurupua kitandani na kuelekea drawer ya kabati. Akaifungua kwa kasi, lakini kabla hajafanya lolote, macho yake yakaangaza kwenye meza ndogo iliyomo chumbani humo. Alikutana na vile vimizizi alivyopewa na Donald. Hofu ikampungua baada ya kuviona. Alijua umuhimu wa vimzizi vile kwenye maisha yake kwa sasa. Akarudi kitandani baada ya kuviacha pale. Akajilaza chali huku akiangalia kwenye ceiling board ya chumba hicho mithili ya awazae jambo. Mara hodi ikasikika kutokea mlangoni. Pita. Kambangwa akaruhusu huyo mtu aliyegonga hodi apite. Ghafla kimya. Japo Kambangwa aliruhusu aliyegonga hodi mlangoni hapo aweze kupita, lakini hakuna tukio lolote la kufunguliwa mlango. Pita ndani. Kambangwa alipaza sauti kwa mara nyingine kwa nguvu sana, lakini ukimya ukaendelea. Hata kelele za mbwa kutokea nje wakibweka zikaanza kusikika. Hofu ilizidi kutanda kwenye moyo. Kambangwa akajinyanyua pale kitandani alipolala na bukta, huku akiwa tumbo wazi. Akauelekea mlango ule, lakini akasita. Ilibidi arudi kuvichukua vile vimizizi na kuvikamatia mkononi mwake. Bila kusahau akachukua na bastola yake akaiweka mkononi mwake na kushika kwa uangalifu mkubwa sana. Mzee Kambangwa akauelekea mlango kwa utaratibu kabisa. Akakamata kitasa huku mapigo ya moyo wake yakidunda kwa kasi hatari sana. Hofu na uoga vyote vilitanda katika moyo wake kwa pamoja. Akaufungua huo mlango kwa nguvu kwa kutumia mkono mmoja, huku mkono mwingine akiwa ameshikilia vile vimizizi pamoja na bastola. Mlango ukafunguka, lakini hola, hakuweza kumwona mtu yeyote mlangoni hapo, pamoja na hodi zile kugongwa kupitia mlango huo. Kambangwa alitoa uso wake kuangalia pande zote, kulia na kushoto za korido hiyo, lakini hakuweza kumwona mtu yoyote zaidi ya utulivu uliokuwa umetanda. Hivi sikusikia hodi mimi? Si nimesikia hodi hapa? Alijiuliza Kambangwa huku akiendelea kuangalia koridoni hapo pasipo kuamini ya kwamba hakuna mtu. Akatoka chumbani humo na kuanza kuelekea sebuleni kujaribu kujiaminishia ya kwamba kweli hapakuwa na mtu mahali pale. Kambangwa akafika sebuleni, napo palikuwa patupu kabisa. Upepo kwa mbali ulikuwa ukivuma kiasi cha kupeperusha vitambaa vya sebuleni hapo. Kambangwa aliachia mguno, lakini katika hali ya kushangaza mguno ule aliweza kuusikia nyuma yake mithili ya mwangwi uliojirudia. Kambangwa akageuka nyuma kwa kasi ya ajabu sana, lakini hola. Upepo ule bado uliendelea kuvurumisha mahali pale. Sauti za mbwa kutokea nje ziliendelea kutesa masikio yake, lakini akiwa na tafakari ni kipi cha kufanya, alisikia sauti ya kike kutokea nje ya mlango. Kambangwa aligugumia kwa maumivu. Kambangwa aliyatumbua macho yake huku taratibu akizipiga hatua zake kuufuata mlango kutokea mle sebuleni. Akakifikia kitasa, akakifungua kwa utulivu sana. Alifanikiwa kuufungua mlango na kutoka nje. Alishangazwa na giza alilokutana nalo nje. Ni wazi taa zilikuwa zimezimwa. Bado aliendelea kusikia kelele za migugumio ya maumivu. Akiwa bado kwenye bumbuwazi, akaanza kuzipiga hatua za polepole Kambangwa kuelekea huko kelele zilipokuwa zikitokea. Kambangwa bado bastola yake iliendelea kuwa mkononi pamoja na vile vimizizi. Akiwa anaziendeleza hatua hizo, mara kuna kitu akakikanyaga. Akajikwaa, Kambangwa akadondoka chini puu. Ulikuwa ni mwili wa mtu. Kambangwa akauangalia kwa hofu kuweza kugundua ni nani. La haula, alikuwa ni mfanyakazi wake wa getini. Alikuwa chini hapo akiwa amejeruhiwa vibaya sana. Macho yalimtoka pima na hata ulimi wake nao ulikuwa upo nje. Mwili mzima ulikuwa umetapakaa damu mtupu. Mungu wangu, nini kimemkuta? Alizungumza Kambangwa huku mapigo ya moyo wake yakienda kwa kasi sana. Bado sauti za mtu akigugumiza ziliendelea kuyatesa masikio yake, na safari hii zilikuwa zikisikika karibu na alipo. Kambangwa ilibidi anyanyuke na kuanza kuzifuatilia sauti hizo. Mara alifanikiwa kuufikia mwili wa mwanamke huyo akitweta, huku damu zikitokea kwenye shingo yake iliyoraruriwa zikiwa zimeenea eneo hilo. Kambangwa aliyatoa macho kumtazama dada huyo ambaye hakuweza kumfahamu vizuri kutokana na mwanga hafifu wa mahali hapo. Msaada, nakufa.
Binti yule alianza kuzungumza kwa tabu akimtazama Kambangwa usoni. Binti, wewe ni nani? Kambangwa alihoji, jasho likimtoka unaambiwa, na kufikia hatua ya kuloanisha bukta yake aliyokuwa ameivaa. Naitwa Helen. Binti huyo alijaribu kujielezea lakini hakumaliza, roho yake ikawa imetoka mikononi mwa Kambangwa. Kambangwa. Mara sauti yenye mwangwi ilisikika nyuma yake ikimuita Kambangwa. Hakuyaamini masikio yake, alibaki ameganda huku akitetemeka kutokana na hofu ya sauti ile aliyokuwa ameisikia kutoka nyuma yake. Alijua fika hiyo sauti sio ya binadamu. Kama si shetani, basi alikuwa ni mzimu. Je, itakuwaje endapo atageuka na kukutana na kweli na mmoja kati ya kiumbe aliyemfikiria akilini mwake? Moyo wake ungeweza kuvumilia mshtuko wa macho yake baada ya kukiona kiumbe hicho? Hakika Kambangwa hakuweza. Maswali hayo yaliganda katika kichwa chake mzee Kambangwa. Hofu ikawa imemtawala baada ya kusikia sauti ile ikiliita jina lake. Kambangwa ilibidi ajikase ili ageuke nyuma kuona ni nani aliyemuita. Naam, ni kama mawazo yake yalivyokuwa yakimtuma, macho yake yaliweza kukutana na kiumbe kile cha ajabu alichokuwa akikiona kwenye fikra zake muda mchache uliopita. Radi zilikuwa zikipiga na kuruhusu mwanga uliokuwa ukiwaka na kuzima. Kuwaka na kuzima kwa mwanga huo kulisababisha kiumbe yule wa ajabu aweze kuonekana vizuri kwenye macho ya mzee Kambangwa. Hakika kilikuwa kikitisha zaidi ya kwenye fikra alivyokuwa akimwona mzee Kambangwa. Bado radi pamoja na mingurumo ziliendelea kupiga pasipo kusimama. Kiumbe yule alikuwa anamtizama mzee Kambangwa kwa hasira sana. Unanikumbuka? Unanikumbuka? Kiumbe hicho kwa sauti ya mwangwi yenye kujirudia rudia alizungumza kumtupia swali hilo Kambangwa. Japo Kambangwa alikuwa akifahamu kuwepo kwa kiumbe hicho aliyekidhurumu nafsi yake na kugeuka mzimu, lakini hakuweza kujibu lolote Kambangwa zaidi ya kuendelea kukikodolea macho kiumbe kile cha ajabu na cha kutisha. Bado kiumbe kile kiliendelea kumtazama mzee Kambangwa kwa hasira kikisubiri jibu la swali lake. Kiumbe kile kilianza kutembea kwa hatua ndogo ndogo, kikitembea kwa kunyata kumwelekea mzee Kambangwa. Nimekuuliza, unanikumbuka? Kikauliza kiumbe kile swali hilo kumwelekezea Kambangwa kwa sauti ya kutetemesha, huku akiyatoa macho yake kumwangalia Kambangwa. Nisamehe. Kambangwa akanyanyua kinywa chake akiomba msamaha, huku jasho na mkojo vikiwa ni sehemu ya kauli ile. Sitoweza Kambangwa. Wewe ndiye ulinifanya niweze kuwa hivi nilivyo. Umekatisha uhai wangu Kambangwa kwa sababu tu ya tamaa zako za utajiri. Kambangwa, umewadhulumu uhai wao binti zangu ambao hawakuwa hata na hatia yoyote, ni kwa sababu tu ya wewe kufanikiwa. Kambangwa, ubinafsi wako ndo umekufanya uthubutu kufanya yote haya. Jiandae kulipa hili muda wowote kuanzia sasa. Hauna ujanja wa kunikimbia mimi Kambangwa. Hauna, hauna, hauna. Alizungumza kiumbe yule kwa sauti yake ya kutetemesha, huku akizidi kumwangalia Kambangwa kwa macho yake yaliyokuwa yakitokwa na damu mithili ya machozi. Kambangwa pale chini aliendelea kubaki akitazama kiumbe kile kwa hofu, huku akiona kabisa mwisho wa uhai wake. Lakini akavitazama vile vimizizi mikononi mwake. Hakuna tena umuhimu wa kukaa navyo, ili hali kiumbe kile kimeweza kumtokea bila kuzuia hilo. Hakujua kwamba vimizizi vile ndivyo vilivyokuwa vikimzuia kiumbe yule wa ajabu kuweza kuleta madhara katika mwili wake. Akaviweka kwenye kiganja cha mkono wake wa kushoto akiwania kuvitupa, lakini ghafla vimizizi vile vilitoa shoti, ambapo tu macho ya kiumbe yule wa ajabu yalipotua kwenye vimizizi vile. Ukelele tu wa maumivu kutoka kwa kiumbe kile ndicho kilichoweza kusikika. Ulikuwa ni ukelele wa maumivu. Haikuchukua hata sekunde moja kiumbe kile kikayeyuka. Mwangwi wa sauti yake ya maumivu ndio uliokuwa umebakia ukisabahi eneo lile. Kambangwa hakuamini kilichokuwa kimemtokea. Hakuamini kabisa mzee Kambangwa kama vimizizi vile vingeweza kuokoa maisha yake. Akamweka Mungu wake pembeni na kuvikamatia barabara vimizizi vile.
Akajinyanyua pale ulipo mwili wa Helen na kukimbilia ndani. Yaani huyu mzee sijui alichanganyikiwa, huko ndani kwenye matatizo yeye ndo anakimbilia. Ndugu yangu, ningekuwa mimi hapa hata fensi ningeruka tu. Hakuwa na muda wa kupoteza ndani humo. Aliziendea nguo zake na kuzivaa, huku vile vimizizi vikiwa mkononi mwake akiwa amevifumba kwenye kiganja chake. Kambangwa akachukua simu yake na kuzitafuta namba za simu za Donald akazipiga, huku akimaliza kuvaa shati sambamba na kutoka ndani mule. Hakutaka kuchukua usafiri wa ndani humo, hivyo Kambangwa alitoka katika nyumba hiyo pasipo na usafiri wa aina yoyote. Simu ya Donald iliita bila kupokelewa kule nyumbani kwa mjumbe alipokuwa amepewa chumba cha kujipumzisha. Ilikuwa ni simu ya Kambangwa aliyetoka nyumbani kwake. Donald alikuwa ameshalala kwani muda ulikuwa umeshaenda sana. Kambangwa baada ya kutoka nyumbani kwake alielekea kwenye kituo cha taksi kilicho mtaa wa pili kutoka nyumba yake ilipo. Alifanikiwa kupata taksi aliyemwamrisha dereva huyo ampeleke ukumbi wowote wa starehe unaoweza kumwondoshia mawazo sambamba na kupata binti wa kulala naye. Bila kuchelewa, dereva taksi yule alianza kukanyaga mafuta kufanya kama alivyokuwa ameelekezwa. Muda mfupi baadaye alikuwa ndani ya klabu moja kubwa katika jiji la Dar es Salaam akibadilisha kila aina ya kileo. Pembeni yake walikuwepo mabinti kadhaa wakiwa wamemzunguka mzee Kambangwa. Haikuchukua muda mrefu tayari alikuwa ameshalewa chakari. Naam, asubuhi na mapema kabla jua halijatoka, Shaibu alikuwa amelala hotelini huku pembeni yake akiwa na binti aliyelala fofofo. Alishtushwa na mlio mkali wa simu yake iliyokuwa ikiita. Japo ilikuwa ni namba ngeni, ilibidi ajiinue na kuipokea. Ilikuwa ni simu iliyompa taarifa mbaya sana Shaibu za bosi wake Kambangwa. Shaibu alishangazwa sana na habari hizo. Alijinyanyua pale kitandani kwa haraka sana, akazivaa nguo zake, ndipo alipofanya uamuzi wa kwenda kwenye hilo eneo aliloelekezwa kupitia simu ile. Muda mchache baadaye Shaibu alikuwa nje ya klabu ile aliyokuwa ameelekezwa. Akafunga breki na kusimamisha gari lake eneo ambalo kulikuwa kuna watu wengi sana wamejazana, na wengine wakiwa na kamera, ukiachilia mbali waliokuwa na simu zao wakijaribu kujipenyeza katikati ya watu wale ili kuweza kuchukua picha. Shaibu akashuka kwenye gari na kuanza kujipenyeza kwenye umati ule wa watu ambao walikuwa wengi licha ya kuwa bado hakujapambazuka vizuri. Wengi wao walikuwa ni wateja wa ile klabu. Shaibu alifanikiwa kufika katikati. Shaibu hakuamini macho yake baada ya kumwona bosi wake akiwa amelala kifudifudi, huku akiwa na boxer na soksi peke yake katika mwili wake. Hakuwa na nguo wala kitu chochote cha ziada katika mwili wake unaambiwa. Lakini pembeni yake ilikuwa chupa moja ya pombe aina ya John Walker ikiwa imejilaza sambamba na kuwa na kiasi kichache sana cha pombe, ikiwa na kiasi kichache sana cha pombe kilichobakia. Shaibu alichuchumaa akimtazama bosi wake. Hakika zilikuwa ni pombe zilizomzidia na kupoteza fahamu. Ilibidi ambebe na kumuingiza kwenye gari yake. Kisha akaingiza gia na kuondoka naye kuelekea nyumbani kwake. Basi bwana, magazeti mbalimbali ya udaku yakanogeshwa kwa taarifa hiyo. Kigogo aibika da, mali za kigogo da nje nje, kigogo aonyesha nyeti zake. Hivyo vilikuwa ni baadhi ya vichwa katika magazeti yaliyochapishwa asubuhi hiyo hiyo, huku pembeni ikiwemo na picha ya mzee Kambangwa akiwa na nguo hiyo ya ndani tu peke yake. Magazeti ya da, ndugu yangu. Nadhani mnayejua. Basi Shaibu baada ya kuendesha mwendo kasi sana wa kukimbiza gari ile aliyomo Kambangwa ndani yake, safari yake Shaibu ilisha nje ya nyumba ya mzee Kambangwa. Alisimamisha gari nje ya geti, akashuka ndani ya gari na kuelekea mlango wa nyuma. Akaufungua na kumtoa mzee Kambangwa aliyehoi kwa pombe zilizokuwa kichwani mwake. Alianza kukimbia naye ndani huku akiwa amembeba mikononi mwake. Alipoingia ndani ya geti tu alishangaa baada ya kukuta maiti mule ndani, tena nzi wakiwa wanazisomea. Alishtuka mno, alishtuka Shaibu. Alishtuka kwa kile alichokiona. Alimwona Helen. Alishindwa kujizuia Shaibu. Akajikuta akitokwa na machozi akiwa bado kasimama, huku mikononi mwake akiwa kambeba mzee Kambangwa. Hakuna sababu ya kuendelea kuingia ndani humo. Shaibu akageuza haraka haraka akiwa bado kambeba bosi wake. Akamuingiza ndani ya gari na kuliwasha gari. Safari ilikuwa ikielekea kwenye nyumba nyingine ya mzee Kambangwa aliyokabidhiwa yeye aishi na familia yake, yani mkewe na binti mdogo wa miaka 7. Naam.
Muda mchache baadaye walikuwa wameshafika katika nyumba hiyo. Shaibu alimbeba bosi wake kumpitisha moja kwa moja katika chumba cha wageni ndani ya nyumba hiyo. Mkewe alishangaa kumwona bosi wa mume wake akiwa katika hali hiyo. Alikadhalika binti naye aliyekuwa sebuleni na mama yake akijiandaa kwenda shuleni alishangaa. Ila hilo halikumzuia kuondoka kwa kuwa tayari basi la shule limfuatalo kila siku kwa ajili ya kumpeleka shuleni lilishapiga honi kuashiria kwamba lipo nje ya nyumba hiyo. Basi yule mtoto mdogo wa miaka 7 ilibidi aondoke kuelekea shuleni. Mama yake akaingia ndani kule alipoingia mumewe pamoja na bosi wake. Alimkuta mzee Kambangu akiwa amelazwa kitandani. Ebu leta maziwa mke wangu, alizungumza Shaibu akimwamrisha mkewe. Mkewe akatii. Muda mchache akarejea chumbani humo akiwa na jagi lililojaa maziwa. Mume wangu amepatwa na nini? Aliuliza huku akimimina maziwa hayo kwenye bilauri sambamba na kumpatia mumewe. Ni pombe. Amelewa sana bosi wangu, Shaibu alijibu huku akiipokea bilauri hiyo. Akaanza kumnywesha bosi wake. Baada ya maziwa yale kuyanywa yote, mzee Kambangu alianza kutapika. Alitapika kweli kweli ndani ya chumba kile kitandani pale. Kutapika kule kuliendelea na kulidumu kwa takriban kama dakika 5, kisha mzee Kambangu akatulia. Mara akaanza kukohoa. Nipatie chakula. Kwa mara ya kwanza mzee Kambangu alizungumza baada ya kutapika kule. Shaibu alitabasamu na kumtazama mkewe. Umeshachemsha supu? Nitakosaje mume wangu wakati ndio dele rutini yetu tulojizoesha. Supu ipo, aliongea mkewe huku akitabasamu. Okay, kamlete. Mke wa Shaibu aliinuka na kuelekea jikoni kwa ajili ya kufuata supu hiyo. Baadaye akarejea na bakuli lililojaa nyama na mchuzi, huku ndimu na pilipili zikiwa kwa pembeni. Kambangu akapokea na kuanza kubwia nyama hiyo pamoja na mchuzi wake kwa fujo bila kujali ilikuwa ni ya moto. Muda mchache baadaye akawa tayari ameshamaliza kushambulia nyama hizo sambamba na mchuzi wake. Boss, vipi tukuongeze tena? Shaibu alimtupia swali hilo bosi wake akimtazama kwa kutabasamu. Baada ya kupiga mboli, mzee Kambangu akanyanyua kinywa chake na kuzungumza. Namuhitaji Donald hapa. Namuhitaji Ndadi muda huu mchache ujao kutokea sasa. Mzee Kambangu alizungumza kwa kumaanisha. Shaibu alishtuka. Vipi mzee? Kuna tatizo? Hapana. Hakuna tatizo. Ila asipopatikana ndilo tatizo litakapokuwepo. Mzee Kambangu akaongea kwa msisitizo kabla ya mboli mfululizo kufuata kutokea tumboni mwake. Shaibu alibaki ameduaa kwani hakujua Donald anampatia wapi. Kambangwa akiwa ameketi pale kitandani, macho yake akiwa ameelekeza kwenye bakuli lile la mchuzi alilokuwa amelishika. Kimawazo Kambangwa alikuwa mbali sana. Akanyanyua kinywa chake na kuzungumza. Shaibu, namba zake Donald sikufanikiwa kuzikariri kichwani, lakini kuna njia moja. Kule nyumbani kwangu kwa zamani kunaweza kukupa jawabu la anapopatikana. Nenda haraka sana, kamtafute hadi kwa mjumbe. Usirudi hapa hadi urudi na Donald. Mzee Kambangwa alizungumza huku akionyesha kama mtu ambaye uhai wake ulikuwa unategemea kuonana na Donald. Shaibu hakuwa na ubishi. Ilibidi atoke nyumbani pale amwache mkewe kwa ajili ya kumhudumia bosi wake. Akaelekea nje alipokuwa amepaki gari lake, akaingia na kuwasha injini kabla ya kuishia zake. Mama. Mule ndani mzee Kambangwa akanyanyua kinywa chake kumuita mke wa Shaibu aliyekuwa akisafisha sakafuni kulipokuwa kumedondokea mamichuzi na ile nyama ambayo muda mfupi mzee huyo Kambangwa alikuwa akibugia kinywani mwake.
Be baba. Mke huyo wa Shaibu ambaye kiumri hakuwa mkubwa sana akaitikia huku akiacha kazi aliyokuwa akiifanya awali na kubaki akimtazama mzee Kambangwa. Yaani huyu mtu asipopatikana leo naweza hata kuua mtu kwa hasira. Kambangwa alizungumza akionyesha hana utani na lile alilokuwa analizungumza, huku akiisawazisha vizuri shuka alilofunikwa mwilini mwake. Mke wa Shaibu akashtuka mara baada ya kauli hiyo kutokea kwenye kinywa cha bosi wa mume wake ambaye siku zote alikuwa akimheshimu kwa kumwita baba. Kushtuka huko hakukumwacha salama mama huyo wa watoto wa Shaibu. Tambala alilokuwa anatumia kusafisha chumbani mule likamdondoka kwa hofu. Baridi ya vipele vya msisimko likamvaa katika ngozi yake nyororo yenye rangi ya chocolate isiyo hata na baka wala doa. Akabaki akimtazama tu pasi kuongea neno lolote lile. Mzee Kambangwa akaendelea kusema, Donald ni mtu muhimu, inabidi awepo hapa. Bora nyie wote msiwepo, lakini Donald awepo hapa. Mzee Kambangwa alizungumza kwa msisitizo huku akionyesha hana masiara na lile alitamkalo kinywani mwake. Mke wa Shaibu hakuna busara kuendelea kusimama mbele ya mtu ambaye anazungumza maneno yenye vitisho. Hivyo taratibu mke wa Shaibu alizipiga hatua kutoka mule chumbani. Akakimbilia chumbani kwake na kujifungia mlango kwa ndani. Akaegemea mlango ndani humo huku akihema kwa kasi sana. Akaikimbilia simu yake kwa haraka haraka iliyopo kitandani tangu alipoiacha usiku kabla hapajapambazuka. Alichukua simu ile na kuanza kuzitafuta namba za simu za mume wake Shaibu. Alifanya zoezi hilo huku mikono yake ilikuwa ikimtetemeka sana, lakini alishangazwa sana baada ya kuzipiga namba hizo mara baada ya mtandao katika simu hiyo kusomeka emergency. Hata alipojaribu na kujaribu tena, tatizo hilo ambalo halikuwahi kutokea katika eneo hilo liliendelea. Taratibu aliketi kitandani akionyesha kuchoka kweli kweli. Donald mara baada ya kuzitafuta namba za mwenye nyumba wake mzee Kambangwa kwa muda mrefu na kuona hazipatikani, ndipo alipoamua afanye uamuzi wa kwenda kumwangalia nyumbani kwake. Donald alihisi kuna jambo baya laweza kuwa limempata. Hakutaka lolote baya limtokee mzee huyo, kwani alijua kumpoteza kwa mzee Kambangwa ndiko kumpoteza binti yake kama ilivyoelekezwa na mganga Rashidi ambaye ni shemeji yake. Hivyo Donald ilikuwa ni lazima awe makini na uhai wa mzee huyo. Akamwaga mjumbe na kumweleza kila kitu kuhusiana na lengo la safari hiyo. Kisha Donald akaondoka. Baada ya muda mchache, Donald alikuwa nje ya geti la nyumba ya mzee Kambangwa. Akaliendea geti dogo la kuwezesha kupita watu ambalo lilikuwa liko wazi. Akalisukuma na kuzama ndani. Naam, kilichomkaribisha ndani humo cha kwanza kilikuwa ni harufu kitu kilichooza mithili ya mzoga. Donald akaongeza umakini akiangaza macho yake kila pande ndani humo, huku akizibana pua zake ishara ya kwamba harufu ile ilimuingia barabara. Alizipiga hatua na kusonga mbele. Ghafla mwili wake ukatua kwenye maiti mbili zilizo karibu na mlango wa kuingilia ndani. Wadudu mbalimbali wakiwemo nzi pamoja na funza ndio waliokuwa wakizitambaa maiti zile. Mungu wangu! Donald alizungumza kauli hiyo iliyoonyesha mshtuko, huku tayari akiwa getini akikimbia kwa kasi kutoka ndani ya jumba lile. Breki yake ya kwanza ilikuwa ni katika mgundi wa bodaboda wa mtaa huo. Alisimama huku mikono yake akiwa kaishikisha magotini huku akitweta. Madereva bodaboda walibaki wakimshangaa Donald. Mara simu yake ilianza kuita. Akaitoa mikono yake kwenye magoti yake na kusimama sawa sawa. Donald akaichukua simu hiyo kutokea kwenye mfuko wake. Alipotazama aligundua ni mjumbe. Alipokea simu hiyo huku akitweta kweli kweli. Mjumbe amekufa, mjumbe amekufa. Donald huku akitweta mara baada tu ya kuipokea simu ile. Wewe Baba Gaspar, nani amekufa? Sauti ya mjumbe kutokea upande wa pili wa simu ile ilisikika ikihoji kwa mshangao. Kambangwa, Kambangwa. Wewe Donald, nani amekufa? Sauti ya mjumbe kutokea upande wa pili wa simu ile ilisikika ikihoji kwa mshangao. Kambangwa, Kambangwa. Kambangwa amekufa? Upande wa pili wa simu ile ilihoji.
Sauti ile ilipenya moja kwa moja kwenye masikio ya Shaibu aliye pembeni ya mjumbe, ambaye ndiye alisababisha simu hiyo aweze kupigiwa Donald. Shaibu akabaki akimkodolea macho mjumbe asielewe kile akisikiacho. Kwa upesi akaipora simu ile kutoka sikioni mwa mjumbe, akaanza kuzungumza yeye Shaibu. Donald, unasemaje? Aliuliza Shaibu akionyesha mshtuko wa wazi wazi, lakini simu hiyo ikakata kabla hata ya kupata taarifa yoyote. Shaibu alichanganyikiwa. Akajaribu kupiga tena simu ya Donald lakini haikuwa ikipatikana. Umesema alienda kwa mzee? Alitupia swali hilo mjumbe aliyesimama mbele yake. Ndio, alikuwa ameenda kwa mzee Kambangwa. Aliniaga hapa kwamba anaenda kuonana naye. Mjumbe, mzee Kambangwa mimi ndo kanituma nije kumfuata Donald hapa. Sasa nashangaa wameonanaje? Au Shaibu alibaki na maswali ambayo majibu yake yalihitaji sana huruma ya Muumba kuliko uwezo wa binadamu. Hebu ngoja, alizungumza Shaibu huku akiitoa simu yake mfukoni. Haraka haraka Shaibu akaanza kumpigia mkewe. Namba ya simu ya mkewe haikuwa ikileta majibu yoyote zaidi ya kukata. Alijaribu zaidi ya mara 20, lakini simu ilikuwa haijibu lolote zaidi ya network busy. Hapa si bure, alizungumza Shaibu huku akizichukua namba za Donald kutokea katika simu ya mjumbe. Akamrudisha simu yake. Akaingia ndani ya gari lake Shaibu na kuishia kwa mwendo wa kasi akimwacha mjumbe mahali pale. Kuna shida, mjumbe aliguna huku akibaki amesimama nje pale ambapo alitoka baada ya kuitwa na Shaibu. Akanyanyua mkono wake ulioshikilia simu na kuanza kuzipiga tena namba za Donald. Akaweka sikioni. Samahani, namba unayopiga inatumika kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Jibu hilo likampa moyo wa kuendelea kusubiri akiamini Donald inawezekana anamtafuta yeye. Haikuwa kweli. Kutumika kule kwa namba ile kulitokana na Shaibu ambaye alikuwa akijaribu namba ile mara kwa mara ndani ya gari lake. Mjumbe akajaribu tena. Hapo ndipo alipochoshwa kabisa na jibu lililosikika safari hii. Namba ya Donald ilikuwa haipatikani. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyokusimulia. Naitwa Anko J_ pale Instagram.